Hi Chimama, umependeza sana.
Hi. Thank you so much.
You good?
I am not so good.
Ah, okay, tushuke kwa hapa. Wow, twiga fulani. Hongera sana kwa kupendeza.
Asante, thank you so much.
Imekuwa ni usiku mzuri, mama ameongea vingi sana kuhusiana na wasanii kwa maana ya kuongeza vitu vingi sana kwa upande wa wasanii wa filamu. Hii imekupa tafsiri gani Wema?
Kwanza kabisa nimesikitika kwa sababu nimefika hapa saa 3 kasoro.
Yeah, I saw you.
Alafu mama tayari alikuwa yuko ndani. Kwa hiyo nimemiss mama. Tumekaa hapa nje na walinzi kwa muda wa kama masaa 2. Lakini sijaweza kumpata mama ameongea nini because I was outside. But kama I'm so sure mama means well kila siku, na mama huwa hakosei, na sisi kama wanae tunaendelea kumpa heshima yake, tunaendelea kumthamini kile ambacho anatufanyia sisi watoto wake, tunaendelea kumshukuru pia, na tutazidi kufurahi akizidi kutimiza yale ambayo anaya promise. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumpa moyo. Mimi binafsi kama mimi nasemaga kila siku nampenda sana mama, namuhusudu, namtakia kila laheri, namtakia kila lenye jema kwake. Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu, azidi kumuongoza, azidi kumweka katika upande wa usalama, amtoe kwenye mabaya, amtoe kwenye shari, amweke kwenye heri na azidi kumbariki always. Mama Samia ni mama mzuri sana, ana busara. Watanzania tumepata bahati, nasema kila siku, ya kupata rais ambaye mwenye roho nzuri. Mama Samia mpole, Mama Samia mpenda watu, hana baya, hana baya mama yetu.
Moja kati ya kitu ambacho amekizungumzia, amewaasa sana wasanii waache kugombana.
Ndio.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wako kwenye industry kwa muda mrefu.
Yeah.
Wengine huwa wanasema ugomvi unaleta chachu kwenye muziki, lakini mama anahasa watu waache kugombana. Hii kwako kama mwanamuziki unaichukuliaje?
Mimi kwanza sio mwanamuziki.
I mean, oh, sorry, kama msanii.
Mimi kwanza waga sipendagi mambo ya mabeef. I don't siamini kwenye beef kwamba kuwa ndo chachu, though watu wengi wanaamini hivyo. Naamini kwenye amani sana, naamini kwenye peace. So kama tunampenda mama tumuheshimu, tumsikilize. Watoto wazuri wanasikiliza wazazi wao. Kwa hiyo if mama said hatutakiwi kugombana, tuache mambo ya mabeef beef, basi tuacheni mambo ya mabeef beef. Wale wote wenye mafigisu figisu ndani waache kugombana. I'm so sorry, mimi naumwa unajua.
Okay, swali la mwisho kwako Chimama.
Kwa hiyo hata sina, nasikia vibaya.
Pole sana.
Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Thank you so much. Asanteni sana.
Style gani?
Mimi naitwa Musa Adam, kwa jina la usanii naitwa Mr. The Voice. Nimekuja kwa ajili ya kumsupport Konde, pia kumsupport Mama Samia kwa sababu mimi pia nampenda Mama Samia na ni msanii pia. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwakilisha sanaa yangu, lakini pia ninaimba muziki. Kwa hiyo nimefanya hivi kwa upendo tu kwa ajili ya special siku ya leo.
Unafanya muziki wa aina gani?
Nafanya gospel, lakini pia huwa ninaimba nyimbo za kijamii kama nyimbo za kusapoti kama rais na nyimbo ya Mama Samia. Ndio hivyo.
Unatumia akaunti gani Instagram?
Natumia Mr. The Voice Official.
Hii style inaitwaje hii?
Hii style inaitwa Konde Boy Masidi.
Eh?
Konde Boy Masidi. Kama unavyoiona Konde 005, na huku tumeandika muziki wa mama.
Ah, au sio?
Kama jina la album linavyosema.
Au sio?
Yes.
Umetisha sana, umetisha sana.
Asante sana.
Njoo fungu bana tuchape hapa. Oya.
Kibenteni,
Mwamba.
Twende baba.
wewe ni miongoni mwa ambao wameshiriki kwenye usiku wa Harmonize. Kwanza, mna uhusiano gani wewe na Harmonize? Mwaliko nani kakupa na unazungumziaje kile kilichofanyika hapa leo?
Kwanza mimi mpaka kuwa Kibenteni, kuwa Kibenteni Nails na kuwa watu wananisupport. Posh Queen ni dada yangu ambaye siku zote nimekuwa sikai nyuma katika Shukrani. Kwa hiyo Posh Queen ni mmoja kati ya mtu ambaye amenifanya niwe hapa. Nje ya hapo, Ibra ni rafiki yangu kutoka tuna haso kitaa. Kwa hiyo ndo maana niko hapa.
Okay, kwa hapo umekuja kwa sababu ya kumsupport Posh.
Ya no, mimi napenda mziki mzuri, Harmonize msanii mzuri. Licha ya Harmonize, yani hata kama yani uzito mkubwa sana mimi Posh Queen.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona leo rais amekuja kwenye event ya msanii. Kitu ambacho mwingine ataona da mpaka rais amefika, ni mafanikio gani ambayo ni mafanikio makubwa ambayo tumepiga, si ndio? Kwenye upande ambao sekta wewe ulioko ni sekta ya kucha na urembo. Unaonaje, unazungumziaje kuja hata kuona matamanio siku moja kumuona rais pia naye anaweza akatembelea kwa wajasiriamali kama nyinyi na kuweza kusupport?
Kwanza hakuna kitu ambacho kimenifanya niumie pale ambapo Harmonize ameweka wafanyabiashara mbalimbali ambao Mheshimiwa Rais kila siku anawagusa, mimi sipo, yani industry yangu mimi pale haipo. Kwa hiyo inazidi kunifanya niwe na hasira, ni focus zaidi, Tanzania ijue na sisi sanaa yetu ni sanaa kubwa na inasaidia vijana wengi. So nashukuru kwa ujio wake, yani kiukweli imeniumiza kwa sababu sisi bado ni wadogo na industry yetu sisi ni kubwa sana, sema haijawa hivyo sana kwenye taifa. Kwa hiyo nalichukua naenda kulifanyia kazi, naamini ipo siku na mimi nitafanya vitu vikubwa kama hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini kuna mastaa wengine wanakusupport Kibenten.
Yeah, mastaa wananisupport, lakini industry ni kubwa sana kuliko ambavyo wewe unafikiria kwamba mimi ninachohitaji hata pale sisi kuna watu ambao ni matching wako mtaani, lakini pale hujaona matching ambaye anafanya kazi ambayo naifanya mimi. Kwa hiyo wananisupport, lakini bado hajakizi kigezo ambacho na mimi leo ningeonekana kama ungekuwa amefika level fulani. So tunahitaji kuongeza nguvu, nahitaji kuitangaza sana industry yangu ili na mimi serikali nijue, Mama Samia nijue kwamba oh, kuna industry ya vijana fulani nao rais wao ni fulani kama walivyo watu wengine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unapata support yoyote labda pengine tunafahamu pia Posh ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekusupport kwa muda mrefu na sasa hivi tumeona amekuwa na mahusiano na Harmonize.
Yeah.
Unajua kuna zile moments labda wakati mwingine labda unaweza ukampigia simu asishike, zina kudisappoint kwa namna moja ama nyingine.
Kiukweli mimi Posh Queen simu yangu anashika, hata kama nikipiga usiku wa manane simu yangu anashika, kwa sababu anajua mimi ni mtu gani kwenye maisha yake, alafu anajua kama mimi ni mdogo wake kwa vitu vingapi. Hajawahi kuacha kushika simu yake, kwa sababu nje ya mimi ambavyo tunafanya biashara, yeye mwenyewe ana biashara zingine zinanitegemea mimi. Kwa hiyo sisi ni familia, licha familia tunafanya biashara, tunashirikiana.
Okay.
Yeah.
Salute sana mzee wangu.
Shukrani sana.
Bless.
Two. Everybody sing. Never, never, never. Never, never, never. Sing. Never, never, never. Sing. Never, never, never. Usikate tamaa. Mungu yupo. Remember mama told me, boy, binadamu hawana jema, takuchekeaga usoni, kiwapa kisogo na kusema, usihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa mema, jifanye ukumbuke uliyakoni. Ndo maandiko yanavyosema, nilimtanguliza Mungu kwa swala, akaja mzungu sala. Mheshimiwa Rais, tulipita huko katika mihangaiko na I made my paper and I bless my family. Wale walonicheka nicheka, enzi navaga kanda mbili. Never, never,
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.